Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Fulani kapewa kompyuta, sijui fulani kapewa sijui nini, fulani sijui kanunuliwa kamera. Sasa mnakuwa waoga waoga, si ndio? Lakini hakuna mwandishi, lazima utakuwa na timu ambayo unaishabikia, na ndio maana ya kuwa kwenye mpira. Lakini sasa wewe unachotaka sasa, unapozungumza, unapofanya kazi yako, usipendelee timu yako. Unatakiwa uwe wazi, uwe katikati, useme ukweli na uangalie hizi timu zote ni taifa moja. Mfano kama mfano wewe Simba, Yanga, ugundue, lazima ujue Yanga ni timu ya Tanzania. Yanga ina nafasi ya kuipa taifa lako sifa. Yanga ni kati ya timu zinatengeneza utulivu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo useme mimi pamoja na kwamba mimi ni Simba, lakini Yanga ni timu yetu sisi wa Tanzania. Huwezi mimi, unajua sijawahi kuwa against na timu ya Tanzania versus timu yoyote ya nje. Haiwezekani. Kwa sababu timu yangu ya Tanzania mimi haiwezekani. Inapeperusha bendera ya Tanzania, haiwezekani. Sasa Waziri Majaliwa tunamjua ni Simba, akisema Yanga wafe kuna ubaya gani? Mbona anatania kuhusu Yanga bungeni hamsemi? Si anasema kabisa mmefungwa maana sio, ni kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi kauli niliona kwanza ni nzuri. Mimi nikiona viongozi wakubwa mfano kama waziri mkuu au vile makamu wa rais wanazungumzia kuhusu Simba na Yanga, nasikia ufahari mkubwa sana. Akitania kuhusu Simba na Yanga nasikia ufahari mkubwa sana. Kwa kauli ya Majaliwa haiwezi kuwa na influence chochote kwa sababu watu wote wanajua huyu ni Simba. Lakini hawajui kama ndio mmiliki wa Namungo. Si ndio? Ndio tunaambiwa, si ndio? Sasa kwa hiyo ni kitu akisema vile kuna shida gani? Wengine ambao wana timu zao wanajificha, naambia na wenyewe wajitokeze waseme.
Unaona nafasi ya Yanga na Simba kupanda ndege moja kwenda Algeria kama mama itampendeza kutoa ndege moja?
Nilikuwa natamani hilo jambo, lakini kila ninayemwambia ananicheka sana, anasema wewe umekosa kazi. Nilikuwa natamani kuona wasema na sasa bana Champions League tutakaa mbele. Ninyi Confederation mtakaa kule nyuma. Viongozi wa Simba na Yanga watagawana pale kwenye business. Labda siti 6 watu wa Yanga, siti 6 watu wa Simba. Alafu huku nyuma, lakini ukiona hata kama tunaweza kuchanganya timu, tunaweza tukachanganya. Nafikiri itakuwa record na history ya aina yake, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui. Wanaosababisha mambo yapo kiadui wengi ni chawa na hawa wapambe wapambe kama hao makoma ndo wenu ndo wanakwenda kusababisha vitu vinakuwa vinaonekana kama ni uadui. Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu zote. Umeshaelewa? Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu zote. Mimi mama yangu Yanga, mdogo wangu ananifuatia Yanga, mdogo wangu wa mwisho Yanga, baba yangu Yanga, mimi Yanga. Kwa hiyo umeshaelewa? Kwa hiyo yani hakuna kitu kinaweza kikazuia kuwa na Simba na Yanga ndani ya familia zetu. Kila familia ukienda utakuta kuna Yanga na Simba. Mimi kuna familia ya babangu mdogo Simba kweli kweli. Watoto wake sijui dadi wote Simba, mkewe Simba, lakini na mtoto wake mmoja wa kiume Yanga. Yanga lialia. Yule pale. Zena, wewe timu gani? Na ni mtoto wa humu ndani. Na hilo Zena jina la mama yangu mimi mzazi. Na yeye kafuata kama bibi yake Yanga. Hatumkatazi kwa Yanga, kwa sababu ndio maisha yake na kachagua, na Yanga na Simba ni timu zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tutengenezee uadui sisi ya kusema oh bwana Yanga sio ile Simba haiwezekani, sio inawezekana. Na mimi naamini kama mama akiamua hivyo kwa heshima na taadhima wafanye hivyo, waende wakapambane kulipambania taifa ili watuandikie rekodi hiyo, ingawa nitakuwa nasikitika kwa sababu itakuwa imeandikwa kwenye kizazi cha plastiki.
Shukrani.
Asante sana kuwasaidia, na Simba wanapata nafasi kubwa ya kuwa bora kwenye anga hizo, kwa sababu hata leo Pinpin atakapokuwepo kama Manula alivyodaka kwenye timu ya taifa tumemwona, bado anaweza kuwa msaada kwa Simba. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Simba anaweza kusema wako salama.
Kwa upande wa kocha Fadlu Davids amekuwa mbabe kwenye hii michezo ya ligi kuu, lakini pia ndio kinara pale kwenye top.
Nimebahatika kumuona walivyokuwa camp ile wakifanya kazi kwa kweli kwa teamwork yake pamoja na benchi la ufundi wanafanya kazi yao vizuri sana. Lakini mimi nimekuwa na shida kidogo na Fadlu kwenye game management. Game management ina include hata mambo ya substitution na nini. Mara nyingi nimeona substitution either anachelewa kuzifanya au substitution zake nyingi anaweza kawa anazifanya pia zikawa hazina msaada sana. Nafikiri kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanyia kazi, kwa sababu tukubaliane kama mashabiki wa Simba watakuwa wameamua kutubishia tu kwamba asilimia kubwa za mechi za Simba wanazoziangalia Huwa wametoa moyo wametia mfukoni ili usije ukadunda ukapasua hapa. Kwa sababu maana mechi kikili kikili gani unajua ile na bao lao wameshafunga moja tu Simba hapo. Mara imegonga mwamba, mara imetoka. Mechi ikisha shabiki wasema oh, na ndio maana wenyewe wakwambia mechi imeisha lakini hata hatujafurahia. Tumeshinda hata hatujafurahia. Kwa sababu 45 minutes ilikuwa pressure iliyopitiliza. Sasa Fadlu manake nini? Lazima atengeneze timu yake iwe timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao mengi. Mfano Simba siku ilikuwa imefunga Bravos kumradhi, walikuwa wamefunga Bravos mabao matatu. Kipindi cha pili na kuhakikisha wangecheza vizuri zaidi, kwa sababu wangekuwa comfortable na hata mashabiki wao wasingekuwa na pressure sana, na saa zingine wangewasaidia kushangilia kwa nguvu sana. Lakini kuna mashabiki wengine kukiwa kuna pressure hawezi kushangilia, inabidi akae chini akuta haya haya, mara anajificha, mara anainuka, mara anachungulia. Kwa hiyo haya anapaswa kuyafanyia kazi Fadlu Davids.
Rafiki yako mzee Magoma asikilizwe au apuuzwe?
Mzee Magoma ni mtu anaongea hoja sana. Mzee Magoma nimemsikiliza kwenye interview yako ya mwisho na wewe, amepiga pini za hatari sana, pini ambazo ninaamini hata mashabiki wa Yanga sasa hivi wataanza kumsikiliza, kwa sababu angalau wamepata na yale matokeo kidogo yenye maumivu, kwa sababu kipindi fulani kwa hawawezi kukusikiza kwa chochote, kwa sababu matokeo tu ni mazuri sana. Lakini kwenye mpira nikwambia matokeo haya hayawezi kudumu milele. Lakini yule mzee ana hoja nyingi sana ambazo hata uongozi wa Yanga wa sasa ukizifanyia kazi wanaweza kupata mabadiliko ya mambo mengi sana. Lakini kama watampuuzia, maneno mengi ya mzee Magoma yataishi na baadaye atakuja kukumbushiwa, kwa sababu mengi ameyasema yana ukweli. Na mimi nimesikiliza, nafikiri kuna mambo matatu, manne, matano nimewahi kuyasema mimi, watu wasiojua hoja wakajibu kwa matusi. Lakini leo mzee Magoma kaibuka naye anawarudishia vitu vile vile, ingawa yeye naweza nikasema kwa kweli kwa pini anazopiga mimi sijamfikia. Sijamfikia. Amesema vitu vingi sana vya msingi mzee Magoma. Na unamwona, mimi namuona anasema kwa upendo. Lakini sasa sijui kama watu wanamchukulia kama ni mpinzani au adui, sijaelewa. Lakini sijawahi kumuona akisema against Yanga. Baada yake anasema against vile vitu ambavyo anaamini vinaiumiza Yanga.
Neno lako la mwisho, timu zetu Simba na Yanga group stage, nafasi ya kwenda robo finali unaiona?
Kwanza Yanga na Simba wameanza hatua ya makundi wakiwa wanatuonyesha tunapaswa kuwa tuna wasiwasi sana kwa mechi zote mbili. Simba wamefanikiwa kushinda, tunaweza kusema alhamdulillah. Yanga wamefungwa, jambo baya, lakini tunasema alhamdulillah. Lakini wametuonyesha tunapaswa kuwa na hofu. Sasa hatujui kama Simba atashinda Algeria wala Yanga atashinda Algeria. Tumeshakuwa na hofu sasa. Hofu inatokana na mechi zao za kwanza walizozicheza. Kwa hiyo wana jukumu la kutubadilishia hapo, wakapambane, warudi na pointi nyumbani, alafu wapambane wachukue pointi za nyumbani. Baada ya pale nafikiri michuano hii tena itarudi baada mwezi wa kwanza, itarudi kwenye ligi. Watakuwa na nafasi ya kujiimarisha na kujiweka tena na katika nafasi nzuri ambayo sasa mimi hata ukiniuliza swali lako unaonaje hatua ya mtoano kwa maana ya kwenda robo finali, naweza nikakwambia ndio, lakini paka sasa hivi na hofu.
Lakini pia kwa namna unavyowaona Yanga anaenda kucheza dhidi ya Namungo, Majaliwa amesema Yanga afe pale, watu wakaanza sasa, inakuwaje mheshimiwa waziri mkuu anatangaza hadharani kwamba Yanga anatakiwa afe pale?
Ni maneno tu ya kuto kujitambua. Waziri mkuu ni mbunge wa Ruangwa pale. Ruangwa ndio ilipo Namungo. Ana shida gani kusema Yanga wafe? Lakini waziri mkuu ni Simba, watani wake ni Yanga. Waziri mkuu ni kocha, waziri mkuu ni mtu wa mpira, amezungumza kama mtu wa mpira, na watu wa mpira ndio wanasema vile, na ana haki ya kusema Yanga ifungwe, kama ambavyo ulimuona makamu wa rais alikwenda pale akaizungumzia Simba na alizungumzia kwa furaha, unajua alizungumza vizuri sana kwa sababu ni shabiki kweli wa Yanga. Na ndio maana mimi ninakwambia haya mambo ya hizi timu watu tunayawekea tu complications nyingi, hata kwa waandishi. Kuwa na timu yako, lakini kwenye mambo yako fuata nini? Weledi. Hauwezi ukaja kuwa mwandishi wa mpira haujawahi kuwa na timu ambayo unaishabikia, utaleta unafiki na kuogopa watu.
Sasa ndio wanaambia nyinyi shida, mfano kizazi cha plastiki sasa hivi, kwa sababu mna watu wenu nyuma, labda siku nyingine alikupa.